Hii studio kwa kila kitu ambacho ni investment ambayo umeifanya inaendelea kuonyesha ukubwa wako na kudhihirisha sasa kwa vitendo, yani licha ya kwamba kwa producers mwenye hits nyingi, basi ni producer mwenye mafanikio.
Yeah.
Kipindi wakati unasema wewe ni producer bora kwa sababu ya hits ulizonazo, mijadala ilikuwa mingi na watu walikuwa wanaponda sana.
Yeah.
Sasa hivi unawadhihirisha nini tena ili wazidi kuamini kwamba sasa wewe ukubwa uliokuwa nao umeacha mbali?
Mi cha kwanza mimi nafanya vitendo tu kama ninavyotoa ngoma, nadhani wote mnaona. Mimi nashindanisha nyimbo yangu na nyimbo yangu. Kwa hiyo pia kwenye studio najua yani studio inabidi mtu akija pia aje na point, sio ya maneno, aje na point ya kuonesha kitu ambacho anakifanya, kwa sababu mimi kwenye point ya kufanya nyimbo kali nishapita, kwenye point ya kufanya hit song kubwa, hit song nishapita, kufanya mziki mzuri nishapita, kufanya sijui ama piano hip hop nishapita, kufanya kuvunja rekodi nishapita, kuwa nominated kwenye tuzo mmeziona kabati ile pale imejaa. Na kitu gani kingine mtu anataka labda kwenye kufanya nyimbo international huko ndo kabisa, kwa sababu nyimbo zangu nyingi zinafanya vizuri international sound. Lakini right now tumerudi kwenye kuinvest kwenye masuala ya production na kuinspire vijana kwa kiukubwa, kutengeneza ajira na nini, pia huko ndo tumefikia size. Kwa hiyo mtu ukitaka tubishane inabidi uwe na fact na combination ya vitu vyote ambavyo unataka kushindana, unataka kufanya.
Hii project kukamilika, tunajua kuna washikaji zako wasanii ambao ulikuwa ukishare nao, labda ni nani na nani, kwa sababu wengi wanaweza kuona karibu na Diamond na kuwa anachukuliaje.
Yeah. Yeah, Diamond, Jux, unajua Billnass. By the way, shout out kwa Billnass kwa sababu Billnass ndio mtu ambaye alinipa connection ya kuja kupata ile eneo and stuff like that. Unajua? Yeah, Billnass has been my brother. Diamond kumshirikisha toka nafanya Rayvanny, Jux, unajua Marioo pia. Hawa ni moja. Whozu ni mtu ambaye nilikuwa naye bega kwa bega hadi tunaingia Makariakoo manini, unajua. So yeah, my brothers wengi wengi sana. Kwa hiyo mimi naweza nikasema hao ni moja kati ya watu ambao walikuwa wanajua, kwa sababu ili project sometimes ikamilike, sio kila mtu utamwambia, lakini watu wengine inabidi wakutane nao kama surprises, lakini ni familia still, unajua. Oh yeah,
Okay.
Sorry Bido, kwenye post yako leo wakati unatuinvite waandishi wa habari kwa ajili ya kuja kushuhudia tukio, umetuinvite waandishi wa habari na producers.
yeah. Yeah. Yeah.
Kwa nini huja invite wasanii? Kwa sababu ndio mara ya kwanza leo Pluto naifungua.
Sija invite wasanii kwa sababu nadhani hii issue inahusu sana maproducer. Wasanii watakuja kama kazi, tunafanya biashara, wakija watapaona, watafanya, lakini licha ya hiyo mimi na event inakuja Zombie Night, by the way, imetambulishwa leo exclusive kabisa Zombie Night. Kwa hiyo sikutaka wasanii waje hapa kwa sababu tutakutana nao kwenye Zombie Night pale Kidimbu tarehe 11 mwezi wa 8. Surprises nyingi, nadhani mmeona wasanii wengi ambao nimefanya nao kazi wapya na nini, kwa watu wategemee connection nyingi na I mean get together kwa wasanii wengi sana, pia kutengeneza picha nzuri au taswira nzuri ya industry kwa ujumla.
Sawa. S2kizzy, pia hongera tena.
Yeah.
Lakini sasa hivi umekuwa unafanya kazi na wasanii wote nchini hii, tayari umejidhihirisha hilo.
Kabisa. Yeah. Yeah.
Na nafikiri pia kuna watu wanaweza wakajiuliza kwa sababu kuna session A, B na C.
Yeah.
Uko tayari kuweza ushajiandaa kwa maintain A yuko Harmonize, B yuko Platnumz, C yuko Alikiba?
Yeah, naweza. Kawaida fresh kabisa. Yeah, cause we here to make music and not war. So as long as tunafanya mziki mzuri, uko unaweza chini unaweza kuwa napigwa hip hop, B na A inapigwa hip hop, B inapigwa singeli, C inapigwa mapiano. Unajua karudi tena bongo flava huku nini. Kwa hiyo obvious kila mtu anafanya mziki wake na kila mtu ana focus na kitu chake. Yaani wale wote ni my brothers na mimi kwangu naonaga it's all love. Hivi vitu vingine mitandaoni tu.
Sawa.
Yeah.
Na nimeona picha nyingi kwa maproducer pale, nimeona Pipa, nimeona Master J pia.
Yeah.
Sijajua kwa nini wao, lakini pia kwa wasanii tunaona baadhi ya studio za wasanii wanaweka picha, studio za producers wanaweka picha za baadhi ya wasanii labda ambao wamefanya nao kazi nini.
Yeah.
Tulitegemea pia pengine tuone Platnumz kwa sababu fanya naye kazi nyingi mno.
Yaani humu nikisema niweke picha za wasanii ndaika wote. Kwa sababu unajua mimi nafanya kazi na wasanii wote. Yaani Tanzania hamna msanii sijawahi fanya naye kazi ambaye unamjua wewe ameiti. Wote nishafanya nao kazi. Kwa hiyo nikisema niweke picha nitaweka picha za wasanii wote. Kitu ambacho this is music production. Wasanii watakuwa recognize na kazi zinazotoka hapa. Sio picha, sio nini. Mawe tu watu watasikia. Si unajua watu wa mawe, hatuna maneno mengi, mawe tu.
Okay.
Hajajibu swali la jamaa la Kosera producers, wewe kuna majani na
Jamaa by the way nimeweka Legends pale kwenye ukuta Legends kwa sababu obviously naweza nikasema Wale ni moja kati ya watu ambao, sio ni moja, wale ndio watu ambao wamepave the way sisi kufika hapa. Bila wao sisi tusingekuwepo hivi. Bila wao haya ma studio yasingekuwepo. Majani, P-Funk na nani wamefanya hii kazi kubwa sana kupush muziki wetu kufika hapa. Kwa hiyo lazima niwaweke kwa sababu wale ndio mafound wa hii production na nini. Na ukiangalia nyuma wale ndio maproducer ambao pia walikuwa na mchango mkubwa kwa wasanii wengi sana ambao wapo sasa hivi, wengine wao wengine wamestaff and stuff, lakini wamechangia kwa kiasi kikubwa. Lakini pia umemwona Bi Kidude, Bi Kidude, she's our queen, East African queen, East African pride ambaye tunaye. Her voice was so unique. Kwa nimemweka kwa sababu I love her music and nilikuwa napenda the way anafanya vitu vyake. Ameanza kwenda international miaka hiyo, sisi watoto wadogo. Najua hivyo. Nimemweka pia Remmy Ongala vile vile the same thing. Ni mtu ambaye ulikuwa ukimuona una feel the culture of Africa, East Africa, and you know that's it. So yeah.
Okay, sasa hivi tunaona wasanii wakubwa wanatengeneza studio zao za nyumbani.
Yeah.
Wengi sasa kila mtu akijenga nyumba akipanga anaweka home studio, lakini nao watengenezea studio.
Yeah.
So huenda wanakuita labda kufanya nao kazi huko.
Yeah.
Kuna wasanii wachanga huwa wanatamani kufanya kazi na S2kizzy na wako mikoani.
Yeah. Yeah.
Wale vipi wana nafasi Pluto?
Yeah, wana nafasi. Ndio maana tumeweka A, B na C. Wasanii wachanga wana nafasi sana. Ni swala jema kwa sababu as long as wamekuja, watakuja, watarekodiwa. Hata kama mimi niko na session sehemu, unaweza ukaja ukakutana na producer mwingine akakuingiza studio C au studio yoyote, it depends na muda uliokuja na nini, ukaingia ukafanya kazi yako, then mimi nikaja nikaipitia nikajua nini. So hapa tunataka kutengeneza mziki mzuri tu. So watu wa mikoani, watu wa nini, unakuja hapa anytime, na unaona kuna studio tatu, kwa hiyo huwezi kukosa studio ya kufanya kazi.
Sawa, kuna wakati ulitoa nafasi kwa maproducer wadogo kutuma beats zao, vitu kama hivyo.
Yeah. Yeah.
Leo tuna ofisi mpya, sehemu kubwa.
Yeah. Yeah. Yeah.
Hiyo nafasi ikoje sasa kwa hawa wadogo?
Sasa hivi natoa nafasi kwa maproducer kufanya kazi sana. Like mimi tayari na maproducer wengi, lakini unaona Pluto na studio tatu and still bado ni. Kwa hiyo wewe kama unaona una kipaji unaweza ukaja. Ujue Pluto ni sehemu, ni home of producers. Mimi similiki wasanii sasa hivi. Nilitangaza nataka kutoa wasanii lakini I don't own any artist right now. Watu ambao na deal na hii ni record label ya maproducer. Ni record label ya maproducer, sio record label ya wasanii. We hatudili na wasanii, tunadili na maproducer. Kwa kama unajua una kipaji lakini in production, njoo Pluto utapata kila kitu by the way. And by the way tunakuja na Pluto Academy. Pluto Academy ambayo tutaifanya hapa, tutakuwa naifanya. Ni academy ambayo kufanya kwenye Pluto Academy ukitaka kujifunza, maana yake utapewa connection, utashiriki session kubwa ambazo zinafanywa na wasanii wakubwa, utakutana na wasanii wakubwa, utapewa samples na kila kitu, plugins na techniques zote za kutengeneza. Unajua hapa natengeneza hivi. Lakini ada yake itakuwa ni $10,000. Ada ya Pluto Academy ni $10,000. Kama unataka kuwa producer unaweza ukaja, ada ni $10,000, unafundishwa kuanzia A hadi unapokuwa mkali na unapewa connection, unapewa kila kitu.
Kwa mwaka?
Okay.
$10,000 kwa semester.
Pluto,
Dola 10,000, elezea hapo vizuri.
Semester.
Yeah.
Dola 10,000 ni kwa sababu dola 10,000 ni zaidi ya milioni 30.
Dola elfu. Yeah, ili uwe mwanafunzi wa Pluto kama producer unataka kujifunza, ili uwe mwanafunzi wa Pluto kabisa kwenye Pluto Academy uwe assigned, inabidi uwe na $10,000 ndio unakuwa assigned kama mwanafunzi au kama mtu wa Pluto Academy. Kwa hiyo naweza nikasema hivyo vitu vyote hivyo vinawezekana, kwa sababu hapa hatukufanyii tu, hatukufundishi tu kufanya nyimbo. Unafanya nyimbo, unafundishwa techniques za hits, unakutanishwa na wasanii, you never know, unaweza ukawa kwenye session na Diamond, unaweza ukashiriki kwenye session ya fulani, lakini pia ukitoa hivyo utapewa samples, plugins na vitu kibao. Kwa hiyo unafundishwa mpaka utakapokuwa mkali, lakini ada yake ni $10,000.
Okay, Pluto.
Yeah.
Tumezungumzia sana swala la studio. Mimi na swali moja ambalo nataka pia kupata ukweli kutoka kwako.
Yeah.
Nahisi kwenye ngoma ya sherehe tulisikia S2kizzy ilitajwa mle ndani.
Yeah. Yeah.
Na sasa hivi kuna story ambazo zinaendelea huko YouTube, ngoma imeondolewa na Harmonize analalamika kwamba msanii wa Kenya, jamaa wa Kenya ndio aliondoa.
Yeah.
Na kwa story yule jamaa anadai kwamba beat na idea ya wimbo wote ni ya kwake.
Yeah. Hana akili chizi.
Just tuambie ukweli. Mambo yako vipi?
Hana akili, mimi simjui ni nani huyo msanii?
Kwa kweli hafahamiki sana, lakini
Anaitwa nani? Basi tukishamjua tutamtafakari. Kwa sasa hivi tuachane naye, hatumjui.
na sasa hivi wewe na Harmonize mmezungumziaje ili ngoma kurudi mpaka sasa?
Unajua nchi ya kufanya strike kwenye mtandao, hata wewe unaweza ukafanya, ukatengeneza mazingira ukafanya strike, then ngoma itarudi.
As long as ulicho claim labda wewe unahisi kiko sehemu fulani unahisi. Kwa hiyo hivyo vitu wanafanya watu wengi tu, mtu akiamua kukukomoa, mtu akiamua, lakini sio kila anayefanya hivyo anakuwa ana mamlaka au anafanya anasema kitu cha kweli. Huyo msanii nyimbo yake tungekuwa tunaijua nadhani tungeiona, lakini yeye kaiona sherehe na kaenda ku strike. Kwa hiyo ni mtu tu ameamua na chuki zake na nini, unajua you never know. Kwa hiyo lakini hatumjui, hatuna muda naye na hatuna time naye.
Okay, sawa.
Okay, tukimalizia tukumbushe location kwa mtu ambaye anataka kufika pasipo kupiga
Kwa mtu anayetaka kuja Pluto headquarter, Pluto Republic iko Mbezi Africana. Ukifika namba za Pluto zipo kwenye account za Pluto Studios and stuff, unaelekezwa, ni karibu sana na barabarani. Kwa hiyo unakuja and everything is lit as you can see.
Sawa, mimi na moja, nataka nisikie take yako ni ipi katika hili.
Yeah. Yeah.
Zamani ilikuwa ni ngumu sana kumuona Alikiba akifanya kazi na mtu ambaye anafanya kazi na Mondi.
Yeah.
Ilikuwa ni haihusishi na, yaani ni ngumu sana kumuona akifanya kazi na watu ambao wako karibu na Diamond. Lakini kwa sasa hivi imekuwa tofauti, naona umefanya kazi na Alikiba ngoma yake akiwa na Venus Fallen Angel.
Fallen Angel.
Unavyoona kitu kama hicho kwa sasa hivi, unaichukuaje hiyo? Kwa sababu before ilikuwa ni ngumu sana kuona mazingira hayo.
By the way, mimi Alikiba sio mara yangu ya kwanza kufanya kazi. Watu tu walikuwa hawajui. Nishafanya kazi before kwake tena tulienda tukafanya kazi. Kwa hiyo this is not like my first time kufanya kazi. Isipokuwa kazi tu zilikuwa hazijatoka na nini. And mimi kama ninavyosema, mimi ni mfanya biashara, nafanya kazi na msanii yoyote. Na hakuna msanii anaweza kunizuia kufanya kazi na msanii yoyote. Kwa hiyo ni kitu cha kawaida hicho.
What's your comment kuhusiana na Komasava?
Biggest song in East Africa right now.
Umepata simu labda za mastaa wa nje?
Wengi sana. Kama mnavyoona tumefanya na Jason, tumefanya na watu wengi, lakini ya kuishia pale, tuna ngoma nyingine nyingi. Yako mdundo mkali, sound kali, mashairi mazuri, challenge kali, investment nzuri, video kali, kila kitu kimenyoka. Ndio maana vitu vinaenda.
Watu walitegemea labda Diamond angetoa Komasava original kwenye video, lakini pia at the end of the day tumeona amefanya remix na tumeona baadhi ya comments za wadau wengi, hata watangazaji tumeona hapo wakizungumzia kile ambacho kilifanya Diamond.
Yeah. Yeah.
Kwa nini angesingefanya original ikawa tuna remix? Watu wakaenda mbali zaidi wakasema kwamba Jason Derulo muda wake umekwisha.
Hiyo sasa hiyo siwezi kuiongelea, lakini kilichofanyika kwanza, kimefanyika kitu kikubwa sana kwenye industry ya Tanzania. Kumpata mtu kama Jason Derulo kufanya naye ngoma it's not easy, unajua. Ni msanii mkubwa duniani, namba zake ukionyeshwa, ana numbers kwa mfano ukienda TikTok anakaribia milioni 60 huko. Wakisema msanii wa Afrika hapa anayefikisha hizo namba sijui nani. Unajua? Kwa hiyo sometimes mtu anaweza kaongea, lakini fact ni kwamba ile ni moja ya collaboration kubwa ambayo imewahi kutokea East Africa. Na pia kutoka video moja kwa moja ni kwa sababu haikuwa haina haja kutoka audio na video, kwa sababu tayari remix kuna mtu afu mtu ameongeza tu verse yake, vitu vingine vyote ni the same. Kwa hiyo kuna hamna haja ya kufanya Komasava official video yenyewe tusifanye remix. Kwa hiyo remix ilikuwa ina make sense zaidi ya. Na pia Jason Derulo ni msanii mkubwa, unajua, na by the time ngoma inafanya vizuri, so ilikuwa easy kufanya naye vitu vyote.
Okay, sikizi, kila muda the way ngoma inavyozidi kuwa kubwa kwenye mitandao ya kijamii, kuna hela ambayo inakuwa inaingia.
Yeah. Yeah.
Kama hata ngoma ya Tetema ilikuwa inapata pesa.
Napata hela zangu zote, napata zote.
Kwa kifupi, tunaweza kufanya mambo makubwa, is it?
Yeah, yani hela zangu zote unazoziona za kwenye nyimbo napata saizi.
Ah, okay.
Yani napata. Zamani miaka 4 nyuma huko tulikuwa bado Tanzania hatuna system nzuri, hatujawa signed under publishing company nzuri, kwa hiyo ilikuwa kazi. Unaweza ukalalamika, je, unalalamika tukuwekee wapi? Ni sawa na mtu anayelalamika sina mimi jamani, siwekewi hela benki. Umefungua account, hujafungua, unajua. Kwa hiyo sasa hivi imefika time kwamba kila kitu kiko kwenye system. Hakuna mtu anaweza, naambia tu maproducer, nobody can steal anything from you. Ni wewe mwenyewe. Msanii hawezi kuchukua hela yako, hawezi kufanya chochote kama wewe mwenyewe unajitambua na unajua biashara yako unafanya. Kwa hiyo hela zangu zozote unaposikia nimehusika kwenye nyimbo, hela yangu napata.